Hii ni kulingana na matakwa na tamko la Beijing, hasa katika mabadiliko ya kisheria yanayohusu ukatili wa kijinsia, usomeshaji wa watoto wa kike katika elimu ya msingi na nafasi za uongozi, kupata haki za mali kwa wanawake na kupunguza kesi za ukeketaji wa mwanamke. Hii ni kwa mujibu wa takwimu za serikali zilizotolewa na Mheshimiwa Mercy Wanjau, katibu wa Baraza la Mawaziri, wakati wa maandalizi uzinduzi wa ripoti ya CSW 69 itakayowasilishwa na Kenya mjini New York katika mkutano mkuu wa masuala ya wanawake tarehe 10 hadi tarehe 21 mwezi wa Machi mwaka huu 2025. Madhumuni ya msingi ya kutungwa kwa ripoti hii nchini ni kuambatanisha matakwa ya kitaifa na mada kuu ya kikao hiki ambacho viongozi wameshawishiwa kuimarisha vita zaidi dhidi ya ukatili wa kijinsia.
In 2022, Kenya recorded impressive reductions in gender-based violence at 34% and female genital mutilation at 15%. This was a dramatic shift from 44% previously in 2014 and 21%.
From the perspective of law, we've done well. We got one of the most progressive constitutions in the world. And of course, what took us to Beijing was the gender imbalance, the inequalities, the discriminations on the basis of gender.
We had a declaration made by Njuri Ncheke in Meru against FGM. Last year, November, we had a declaration made by Sabaot elders, again against FGM. We are still trying to work with Kuria elders, and Samburu, they have been very, very supportive. So we are making some progress here and there.
Progress made. So where is that progress? Are we seeing it? Do we know about it? Are we practicing it? Or progress has been made and it is kept?
Kwingineko, mtazamaji.